Ndugu watangazaji, kwa jina naitwa Thabiti Darus Faina, mkurugenzi wa uchaguzi na katibu wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Kwanza niseme nikiri kwamba barua wameleta, wamemwandikia mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Haikuja kwa katibu, lakini imekwenda kwa mwenyekiti, lakini barua wameleta. Na walichokihitaji katika barua hiyo, waliomba kukutana na Tume ya Uchaguzi pamoja na makamishna. Katika barua ile walielezea kwamba wanataka kuzungumza mambo mbalimbali yanayoendelea nchini. Lakini tukumbuke tume ina jukumu moja tu la kusimamia na kuendesha uchaguzi wa Zanzibar. Sasa kama kuna mambo mbalimbali, tume haitakuwa na hayo mambo mengine kwa sababu ina mipaka ya kazi zake ambazo zinatakiwa zifanye. Lakini tukawajibu ile barua, tukawaambia kwamba tume haina tatizo na kukutana na mdau wake na itawaita rasmi katika vikao rasmi kuzungumza nao. Na wakaitwa katika mkutano ambao umefanyika Wete, na nyinyi waandishi wa habari mashuhuda, walikuwepo wadau wa vyama vyote 19 wakiwemo na ACT katika kuzungumza swala zima juu ya mustakabali wa uandikishaji, na ambalo hilo ndo linahusu Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Na tuwapongeze tu, walitoa michango yao mizuri na ikajadiliwa pale katika kikao. Kwa hiyo hatutotokezea Tume ya Uchaguzi kuweza kumuogopa mdau wetu kukutana naye, na tumekutana nao na tutaendelea kukutana nao. Tume ya Uchaguzi ina wadau vyama vya siasa, Tume ya Uchaguzi ina wadau wengine NGO, Tume ya Uchaguzi ina wadau wengine serikali. Kwa hiyo tutaendelea kukutana nao mara kwa mara pale inapokuwa kuna jambo muhimu la kuweza kukutana nalo kwa mustakabali wa taifa letu. Kwa hiyo barua yao baada ya kuleta ile, wakaleta barua ya pili kutaka lazima wakutane wao separate, na wakakumbushia tena, wakatuletea barua kama mwisho kabisa, wakaleta barua yao ya mwisho inayoelezea kwamba basi kama hamjabahatika kukutana na sisi, as if wanasahau kwamba tulikutana nao na tukazungumza katika kikao cha wadau kilichofanyika katika ukumbi wa mikutano Wete. Kwa hiyo wakaelezea walioeleza, basi wamewasilisha kama walivyowasilisha. Kwa hiyo tuwatake tu, si wadau wa chama cha ACT wala vyama vingine vyovyote, pale tunapowaita kama wana michango ambayo ya kujenga tunaipokea na tunaifanyia kazi, lakini tukumbuke kwamba Tume ya Uchaguzi iko kwa mujibu wa sheria na inaendesha au inapanga vikao vyake vya tume kwa mujibu wa sheria iliyokuwepo. Kwa hiyo hatutosita kukutana na wadau katika nyakati mbalimbali, na tunatarajia kwamba tukitoka hapa tena tutakutana nao tena, tutawaita vyama vyote 19 katika ukumbi ambao utatangazwa kabla ya kuanza zoezi la uandikishaji kwa upande wa Unguja. Na utaona kwamba tume tumeigawa hii. Tumefanya mkutano wa wadau Pemba, tutafanya mkutano wa wadau kabla ya kuanza zoezi la uandikishaji tarehe 22 Unguja. Lengo kuzungumza mambo mbalimbali ambayo yanajitokeza katika zoezi zima la uandikishaji wa daftari la kudumu la wapiga kura.
Labda kuhusu hofu ambayo imetanda kwa wale ambao walikosa kuandikishwa katika uchaguzi wa awali, ikiweko hawa watu 21. Labda kuhusu hili mkurugenzi, unawaambia nini? Labda vipi wasiwe na
Asante. Kwanza ndugu waandishi wa habari, niwaambie Tume ya Uchaguzi inapoandikisha inaandikisha wananchi wote bila ya kuzingatia chama chake. Sisi tunamwandikisha mwananchi tukijua kwamba mwananchi huyo wakati wote anapoweza kusikiliza kampeni akageuka na akapiga chama anachokitaka. Kwa hiyo hatuna mrengo wa kusema kwamba tunawaandikisha chama fulani, hatumjui chama fulani, kesho anakuwa chama fulani. Kwa mfano, wamo viongozi hata sasa hivi ndani ya vyama vya upinzani walikuwa CCM na wamo ndani ya daftari la kudumu la wapiga kura. Kwa hiyo sisi jukumu letu la kuandikisha wananchi wote, na hatutasita kumwandikisha mwananchi yote aliyekidhi vigezo na sifa vya kuwemo kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Lakini sijui kama kuna watu 21 waliokosa kuandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura. Najua wako wengi hawajaja kuandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura. Tulitoa projection katika uandikishaji uliopita 162,000 na pointi kadhaa, mlikuwa mashahidi ndugu waandishi, lakini waliojitokeza 57,883. Kwa hiyo wako wengi, kwa sababu tume hailazimishi mtu aje kujiandikisha, ila atakayekuja kituoni amekizi sifa, huyo ataandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura. Na mara hii tumetoa tayari projection inofuata ambayo tunatarajia kwamba watakuja zaidi au watakuja chini hapo, kwa sababu projection ni makadirio, na makadirio tunaweza kuyavuka, tunaweza kushuka chini ya pale.
Lakini wito wangu kwa wananchi wote ambao wana sifa ya kuweza kuandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura, ambao wale vijana kwa mara ya kwanza wametimiza umri wa miaka 18 na kuendelea, lakini kuna watu kwa namna moja au namna nyingine kipindi cha nyuma hawakuona haja ya kujiandikisha, lakini ana kitambulisho cha Mzanzibari mkazi, anahitajika aje kituoni kuandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura ili aweze kuja kutumia haki yake muda utakapofika. Tunajua kwamba si kwamba wote tunaoandikisha watapiga kura, lakini imani yetu kwamba tukiandikisha wengi, maana yake watajitokeza kupiga kura wengi au wote, jambo ambalo la wote halikadiriwi kutokezea. Nadhani mnakumbuka nyakati zote wapiga kura, licha kwamba tunapiga 500,000 na something, lakini wanakuja kupiga kura chini ya idadi hiyo ambayo tunahitaji. Kwa hiyo jambo hili ni haki yenye kwenye mnasaba na uhiari.
Na pengine kuna swala zima ambalo limezungumzwa kwamba nyie mna mawakala wa aina mbili, wakala wa kwanza akiwa ni sheha, lakini wakala wa pili akiwa ni kutoka chama cha chochote cha siasa. Wamezungumza kwamba mmewazuia kuingia na karatasi pengine na kalamu. Pengine utaratibu wa tume ukoje kwa hawa mawakala ambao umeutengeneza zaidi?
Labda nirudi tena, Tume ya Uchaguzi hatupendi sana kubishana na wanasiasa, kwa sababu kuna wakati wanazungumza uongo ulio dhahiri, hatujui lengo lao wala hatujui azma yao. Sisi hatutomzuia wala hatumzuii wakala kuja na notebook yake akaandika kile ambacho anataka kuandika. Nyinyi mashahidi mnaranda katika vituo. Akifika pale, na kwa bahati nzuri mtakuwa mashahidi, sijui nilifuatana na waandishi wa vyombo gani, lakini tulifika kwenye kituo fulani tukamkuta wakala wao akasema watu 12 nimeandika, hawa wameambiwa vidole havisomi. Siku ya pili tulipokwenda wakasema wale katika wale 12, 8 washakuja, wamebakia 4, nao tunawapigia simu wanakuja. Je, kama angezuiliwa kuandika hizo taarifa angezipata wapi? Angeziandika wapi? Lakini kwa sababu sisi as a professional ni waendeshaji wa uchaguzi, sio katika sehemu moja kwa moja ya kusema kwamba tutaishi kwa mabishano. Sisi tunaishi kwa mujibu wa sheria ambayo inatuongoza ili kutekeleza mambo yetu. Lakini nitoe wito tu kwa wanasiasa kuhakikisha kauli zao na matendo yao yanaakisi sheria hizi ambazo zilizotungwa kwa ajili ya kuiongoza Zanzibar au kuiendesha Zanzibar au taasisi nyingine yote ambayo imewekwa.